Mchungaji, utanisamehe sana. Kwa hapa Mbeya, mimi ninalisema hili kwa sababu nimeliona tena mahakamani, watoto wa kike. Ninasema hili kwa sababu ninaumia. Mtoto anasema, he, mimi nilibakwa, nilikuwa sijui kwenye mkesha. Ehe, nani amekubaka? Na wachungaji bahati mbaya wengine wana tuhuma za kubaka watoto wa kike. Wapo, tumewaona. Hakuna muujiza. Ninachukia sana na hili sielewi. Hili la kupumbaza watu kwamba hapa mtaleta hapa muujiza utapata hivi. Hivi ni muujiza gani mtu amekaa kuanzia asubuhi bila kufanya kazi, eti wewe unashinda unamhubiri unamhubiri, sadaka zitatoka wapi bila kufanya kazi? Mungu anabariki kazi za mikono. Imeandikwa. Mungu hubariki kazi za mikono. Sio eti unangoja nitakwenda kwa mhubiri fulani, ataenda atanipa muujiza, mimi nitapata hiki, sijui nitafanya nini. Matokeo yake watu wanaishia kudanganywa, wanaishia kufanyiwa vitendo viovu, wanaishiwa makanisani. Na unayezaa mtoto bila baba, bila mpangilio, atakula nini? Sana sana mnawapa wazazi mizigo. Nilikuwa kule kwetu Igogwe Hospital, nilikuwa nauguza mama yangu. Nimeona watoto wengine wamemaliza form 4, vitoto. Unasikia leo kazaliwa mtoto, unatoka nje unamkuta bibi, bibi kabisa, bibi ndio anahangaika na yule mtoto, anahangaika na kile kijukuu. Hivi ndio hiki kitu tunachokitaka? Au vijana mtafurahi kuona taifa la watoto ambao hawana mwelekeo katika ulimwengu huu wa science? Jitunzeni.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.